Ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa 10 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema mmiliki Leicester City awaliza wachezaji Afrika, ni baada ya kupata ajali ya ndege. Na habari nyingine katika gazeti nasema aliyemrithi Zidane afukuzwa Madrid. Habari nyingine katika gazeti nasema Mahrez aipaisha Manchester City. Na habari nyingine katika gazeti nasema Inter yasogea juu katika msimamo wa ligi kuu ya Italiano. Maskini kipa wa Liverpool amefanyaje? Basi nunua gazeti lako la Uhuru uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Anthony Joshua atokelezea. Ni bondia maarufu kabisa Anthony Joshua akiwa ametokelezea. Ametokelezea kwenye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mata mkewe wacheza gofu. Ni mchezaji wa Manchester United akiwa anacheza gofu. Basi kujua kwa undani zaidi burudani hiyo ambayo ameweza kuionyesha Mata na mke wake, nunua gazeti lako la Uhuru uweze kufahamu kwa undani kabisa. Barcelona kumuuza Dembele. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo amponza Perez, ni bosi wa Madrid ambaye timu yake sasa imekuwa ikipigwa pigwa tu ovyo tangu aondoke Zidane pamoja na Ronaldo kuelekea katika timu ile ya Juventus Turin ya huko Italia. Aliyemrithi Zidane afukuzwa Madrid ni Lopetegui akiwa ametimuliwa katika timu ya Real Madrid baada ya timu hiyo kuwa inafanya vibaya tu. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, katika upande wa michezo na pambo na habari kubwa inasema Triple C kama Samatta. Ni Clatous Chama, mchezaji wa Simba Sports Club, anafananishwa kama Samatta kwa kiwango chake anachokionyesha katika timu hiyo ya Simba. Mbaofc yavuna sare ya kibabe. Mbaofc yavuna sare ya kibabe baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 kutoka nyuma kufungwa magoli 2-0 hadi kusawazisha magoli yote katika uwanja wa CCM Kirumba. Na Prime asema tunastahili pongezi ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Anasema tunastahili kuongoza ligi kuu. Tunastahili kuongoza ligi kwa kuonyesha kiwango kizuri, lakini mwenyewe anasema kuwa Azam FC haipewi nafasi sana katika vyombo vya habari tofauti na Simba na Yanga, hivyo anataka kuwa waandishi wa habari waache mambo hayo na waweze kuipatia angalau Azam FC yenyewe nafasi yake, kwa sababu ni timu kubwa pamoja kwamba inaongoza ligi na ni timu nzuri. Kinondoni nao wampiga pini Wema Sepetu. Na gazeti na pambo na habari picha kubwa ya wachezaji wa Yanga wakiwa wanashangilia goli ambalo limefungwa na Heritier Makambo katika kipindi cha kwanza, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakicheza dhidi ya Lipuli, wakishangilia goli lao hilo ambalo lilikuwa ni goli pekee likifungwa na Heritier Makambo, wakipata assist nzuri kabisa kutoka kwake Anko Mrisho Ngasa. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Okwi yasema kinachonipa makali Simba ni hiki. Ni kipi hicho? Basi atoa sababu tatu muhimu wakati huu akitoka kutupia hat-trick na kuongoza kwa ufungaji wa magoli katika ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yataja tatizo la ajibu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo asema nastahili kutoa Ballon d'Or. Huyo ni Ronaldo akisema kuwa yeye anastahili kupata tuzo ya Ballon d'Or. Ni gazeti la Nipashe tarehe 31 mwezi wa 10 2018, siku ya Jumatano, ikiwa imepambwa na habari kubwa hizo. Gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema washambuliaji waweka rekodi mpya ligi kuu. Kukiwa na habari picha hapa ya Emmanuel Okwi. Washambuliaji waweka rekodi mpya ligi kuu. Kana sasa ni washambuliaji wapya ambao wameweka hiyo rekodi ya ligi kuu. Basi nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ja Rule amshangaa 50 Cent. Amemshangaa 50 Cent kwa kitu gani? Au sababu za kumshangaa ni zipi? Nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbaofc yapata sare dakika za majeruhi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Sport, Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema TFF kusafirisha waandishi wa habari 15 kwenda Lesotho. TFF kusafirisha waandishi wa habari 15 kwenda Lesotho ni katika kuripoti mchezo ule wa Taifa Stars dhidi ya Lesotho. Na habari nyingine nasema Mlipili atoweka Simba bila taarifa. Ni beki wa Simba Sports Club Yusuf Mlipili inaonekana kuwa ametoweka katika klabu yake ya Simba bila taarifa zozote. Hadi sasa hajulikani kwamba yuko wapi. Habari hii utaweza kusoma katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo asema sijafuata fedha Juventus. Wizkid na Tiwa Savage wazua balaa. Katika upande wa burudani, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema Yanga hii itaua wenye pressure. Yaiua Lipuli 1-0. Yaivuta mkia Azam, yaiwashia Simba Indicator. Baada ya kujivunia pointi tatu muhimu na kushika nafasi ya pili nyuma ya Azam FC ambayo ina michezo 11 na Simba ikiwa imecheza michezo 10, wakati Yanga sasa ikiwa imefikisha mchezo wa 9. Simba yashusha striker Mbelgiji. Haya bana, ni tetesi hizo za dirisha dogo la usajili. Habari nyingine katika gazeti nasema mechi 10 tu Simba zaamua usajili mpya. Messi amponza kocha mpya Real Madrid. Habari nyingine katika gazeti nasema uchaguzi Simba ni moto, uchaguzi Simba ni moto. Samatta Kichuya wamjadili Clatous Chama. Na habari kamili katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Dimba Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 10 2018. Zahera afunguka kususa kwa Ajibu. Amesusa tena. Basi kujua habari kwa undani nunua gazeti lako hili la Dimba Jumatano. Na habari nyingine nasema Ambokile kiroho safi kutua Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mashine tano anazotaka Mourinho. Basi kuzifahamu hizo mashine tano anazotaka Mourinho, nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kufahamu kwa undani kabisa. Na gazeti hili ikiwa imepambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Yanga Sports Club wakishangilia goli lililofungwa na Heritier Makambo mnamo kipindi cha kwanza. Na upande wa ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema hatufai. Hatufai. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi amponza kocha mpya Madrid, mashabiki waanza zengwe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dele ya mwaga wino Spurs hadi 2024. Tukiachana na gazeti basi tuangalie gazeti moja la burudani, gazeti la Risasi.